Hello? Hello, Nandy, Nandy man, hongera sana by the way kwa issue ambayo umeiposti sasa hivi. Usher Raymond kwenye Da Remix. How did you feel baada ya kupata ile SMS kutoka kwa Usher Raymond?
Kiukweli yani ni kitu ambacho sikutegemea, yani kumbe hawa watu wanakuwa wanasikiliza miziki yetu, wanatuangalia kwao, yani imenipa motivation ya kukaza zaidi, kwa sababu tunaweza tunahisi watu hawaoni, kumbe wanaona, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Yeah.
Unajisikiaje sasa hivi Nandy? Naomba uniambie ukweli wako wa Mungu. Sasa hivi baada ya kupata DM ya Usher Raymond, like how do you feel? Be honest.
Yani sijui nikwambie najisikiaje, najisikia furaha, yani nimetoboa ndugu yangu.
Umetoboa. Nataka kujua Nandy, mtu wa kwanza kumpa taarifa baada ya kupata hii DM ya Usher Raymond, umempa nani na ulimpa kwa nini huyo? Kwa sababu sio mtu mwingine.
Tulikuwa tuko studio and ndipo tulionea hapo, so management ilikuwa imeona.
Management yote ilikuwa hapo.
Yeah.
Okay, so amehitaji verse yako. Umewahi kuwa kwenye contact before na Usher Raymond? Labda umewahi kumDM, umewahi kufanya chochote ili kupata attention yake maybe mwaka wowote ule before yeye aje kucheki?
Hapana, bado.
Kweli?
Hii ndo mara ya kwanza kiukweli. Sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi hata mimi mwenyewe hata binafsi kuwaza kum-DM kwamba tunaweza tukafanya kazi hii kuwaza.
Yeah.
Lakini imekuwa ni surprise sana kwangu. Unajua watu wengi wana DM wasanii wa nje kuomba kazi. Lakini imagine kwa mara ya kwanza msanii wa East Africa kuDMiwa na msanii wa Marekani mkubwa.
Dada anapiga Super Bowl mwaka huu, unalijua hilo?
Ndugu yangu, nilikuwa nimetoboa.
Nimetoboa. Noma sana Nandy, I wish you all the best na nategemea yatakuja mengi makubwa mazuri. Sasa unategemea kufanya naye lini kulikamilisha hilo? Na tayari umeshamcheki?
Yaani hapo napokuambia tuna chat. And probably very soon nitasafiri.
Unamfuata kabisa.
Sawa. Yeah, tunaenda kufuata.
Ulikuwa umejiandaa na bajeti mama ya kumfuata?
Hivyo ni vitu vidogo, muhimu connection.
Kwa Nandy kwenda Amerika kumfuata mtu kama Usher Raymond kwako ni vitu vidogo.
Ni jambo dogo sana. Muhimu connection.
Kweli?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tutarajie kuona kwamba baada ya kwenda kufanya naye kazi huko huko mtamaliza na video huko huko, maana gharama zile za kwenda na kurudi zinakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo pengine ukienda nje utamaliza kila kitu.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu, yani tuombe Mungu ile kwenda kukutana naye, kukaa naye studio na kutengeneza kitu, hiyo ni video tosha.
Sawa, Nandy, ngoma yako iko namba 1 sasa hivi. Like ndio ngoma namba 1 Tanzania. Dada na Usher Raymond amekucheki sasa hivi. Umefanya remix na msanii mkubwa sana Afrika, nani, Alikiba. And this time umefanya na unatarajia kufanya actually hujafanya na Usher Raymond, umenielewa? 2024 kwa Nandy, how do you project it? Unaionaje musical?
Kila kitu ni maombi, lakini naona kama Africa, East Africa imeamka sana kutafuta soko la nje. And I hope hata sisi wasanii wa Tanzania tuna hiyo vision, lakini tunapigania connections. Tumeona wasanii wengi ambao wanajaribu kwenda, wamefanya kaka zetu. Kwa hiyo sisi tuko hapo nyuma kutengeneza muziki mzuri ili tuwe kama wenzetu ambao wako 10, 5, wote wanafahamika huko. So na sisi tutokee huko tukiwa hivyo hivyo tuna represent nchi yetu.
Nandy, unaiona Grammy ikija Tanzania baada ya DM za kina Usher Raymond?
Probably.
Kwa nini probably? Don't you see Grammy?
Kwa sababu mlango mmoja ukifunguka mwingine ufunguka. Kwa sababu we look forward tukifika, najua atatukutanisha na watu wengine wengi ambao tuna wish kufanya nao kazi na vitu kama hivyo.
Okay, Grammy imepita tayari. Tyla ameshinda Nandy. Ulikuwa na mtegemea nani kushinda? Like umechukuaje matokeo ya Grammy yale?
Kwa Tyla mimi naona kabisa Kweli ngoma yake ina deserve, ngoma imekuwa ni national anthem. Unajua kuna kwa kama dance hivi national anthem ya East Africa. So ile imekuwa ni national anthem ya kidunia, kwa ana deserve.
Ah, sasa hivi national anthem ni nini ya East Africa?
Da.
Kweli Nandy?
Of course, Kenya wapi? Yeah, national anthem. Afuatilia account vizuri Saudi Arabia, Oman, yani kote huko iko trending namba za juu 2, 1, wapi Kenya, kote huko. So yani ni national anthem ndugu yangu.
Da ukiachana na DM ya Usher Raymond, kuna ngoma yako yoyote imepokelewa kwa mapokezi makubwa ya hivi kama ilivyopokelewa Dai before haujapata DM ya Usher?
Unasema?
Ukiachana na DM ya Usher kuifanya ngoma iendelee kuwa kubwa, na sasa hivi umesema ina report mataifa mengi, sijui namba 1, namba 2, namba 3, inafanya vizuri. Una ngoma yako yoyote ambayo imewahi kupokelewa kwa ukubwa huu ndani ya muda mfupi kama ambavyo Da imepokelewa?
Za nyuma si ndio?
Numbers though.
In numbers.
Yeah.
Nimekuzoea, ilijitahidi. Sikumbuki vizuri, lakini kiukweli Da imefanya wonders zaidi. Honestly, imekuwa ni kwa sababu gani nasema hivyo?
Ilijitahidi.
Kwa sababu ili hit before haijatoka.
Da, of course, watu walikuwa wanaitaka sasa, yani walikuwa wanahitaji.
Walitaka sana, verse ili hit sana before haijatoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu hii ni ya kipekee kiukweli, yani 2024 imekuwa ya kipekee sana.
Da umeandikiwa na Billnass mume wako.
Yeah.
Unadhani peni aliyotumia kuandika Billnass ilikuwa na kitu gani? Huyo Mchaga hadi Usher Raymond.
Kaandika kimapenzi, ameandika kutoka moyoni na anafurahi sana, yani anafurahi kupita kiasi.
Una maneno gani ya Billnass baada ya Da kuweza kufikia mapokezi na mafanikio yaliyofika so far hadi sasa hivi ikiwa hata haina mwezi?
Kitu ambacho ninachomwambia Mungu amsaidie aendelee kuwa na moyo huo huo wa kusapotiana, kwa sababu watu wengi wanaona tunavyosapotiana kwa mapenzi kabisa, kwa sababu we are team winning na tunataka wote tufike juu na tutafika.
Safari moja waanzisha nyingine. Kwa Marekani hamna hamna huku Nandy, nani akijichanganya unatamani sana kufanya naye kazi apart from Usher Raymond? Ukidondoka sasa.
Hapana, nitamwaga kwenye nyanya. Niacheni jamani, nifike. Niacheni nifike jamani.
Nandy, big time man, we wish you all the best na tunakutakia kila la heri.
Oh yeah.
Tunatamani Da remix itoke. Unatuhakikishia kabla ya muda gani tutapata ngoma ya Nandy featuring Usher Raymond? Kabla ya muda gani?
Tuombeane.
Ah, tuambie kitu.
Tuombeane.
Kweli.
Very soon. Tuombeane.
Tunakaribia
Tengeneze nyimbo studio. Niko
Nandy utatengeneza nyimbo, wa Tanzania wamefurahi Nandy.
nani?
Yaani mi kama vile ndo nenga afu sio. Imagine.
Na tarehe 14 ni jirani tu.
Na tarehe 14 jirani, si ndio?
Acha tufike jamani. Acheni kwanza nifanye. Acheni kwanza tufikie hilo. Unajua mambo, sijua tena.
Najua.
Yeah, lakini I promise, kwa sasa sina mpango wa kutoa nyimbo so far, na ukizingatia Ramadhani na Kwaresma inakaribia kufika, yani Dai inajibeba karibia hata miezi mitatu minne.
Yeah.
Kwa hiyo kwa huo muda nitautumia kwenda kufanya vitu vingine.
So remix ya kwako na Usher Raymond itasubiri kwanza Ramadhani na nini zipite.
Hapana, lolote linaweza likatokea.
Tutaicheza kwenye sikukuu ya Idi.
Of course.
Okay, Nandy, bye bwana. Fanya kazi man. Single tuendelee na show. Thank you for your time though.
Thank you so much.
Okay. Nandy bwana. Tuzo.
Be.
Tusamehe.
Hamna shida.
Tuzo, umekuja na blessings by the way. Au vipi? Nandy, umeona Nandy amepata DM sasa hivi kutoka kwa Usher Raymond.
Yeah.
Yeah, nataka wapige remix ya Da.
I'm so happy for her, yani.
Okay.
Hiyo ni big step kwenye, especially kwa female artists wa Kibongo.
Yeah.
Kama kuna mtu ambaye namadmire when it comes to yani work ethic yake alivyo fight, Nandy was a fighter.
Okay.
Wakati wasanii wengi sana wa kike uliona waki drop out for one reason or the other, lakini Nandy amekuwa consistent kuanzia mwanzo hadi sasa hivi, na hata ulivyosema kwamba do you see a Grammy coming, mimi kweli naona Grammy ikija kwa yule, yani She's unique, she's good, she's hardworking.
Yeah. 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 Oh, like do you see Grammys coming Tanzania through Nandy?
Ataipata. Yeah, yani through female artists, ndio, I see them, I see them.
Okay. Okay.
I think tu ni kwamba tuko wachache, which is really, yani, I wish kwamba more tungeamka, but wachache ambao tuliopo, I mean, mimi pia ndo naanza, lakini kwa Nandy anatumotivate sana that we can do it.
Yeah. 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 Okay.
Ukifanya utafanya, unaweza.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe unajua umetoka unaishi mbele huko Ulaya. Unajua kwa mtu ambaye inawezekana ni mtoto wa 2000 Gen Z.
Ndio. Yeah. Wanatupa shida.
You see, Gen Z wanaweza wasi feel Usher Raymond, pengine hii excitement ambayo Nandy uko nayo, wewe umetoka Ulaya, unaishi maisha hayo, you know Usher. Like briefly, kwa mtu asiyemjua, hebu mpe ukubwa wa Usher. Like Nandy amepata kitu gani kupata DM ya Usher Raymond?
Wa Usher Raymond.
Like yeah.
Afu umesema kweli kabisa, watoto wa 2000, yani Usher Raymond.
Gen Z wanaweza wasimjue Usher Raymond kihivyo. Yeah.
Wanaweza kanini, Usher Raymond alikuwa na era yake mwenyewe.
Exactly.
Usher Raymond has always been a hit. Usher akiamua kufanya kitu, nimeona ana tour yake sasa hivi inaitwa Past, Present na Future.
Yeah, of course. Past, present and future, yeah.
Yeah, na bado ata sell out.
No, sio na bado. By the way, sasa hivi wakati yeah, anafanya hizi promo za Super Bowl performance, Forbes nimeona juzi wametoa biography kwa nini amepewa, kwa nini hatolipwa.
Shaanza.
Kutangazwa tu kwamba ataperform Super Bowl, amefanya sold out ya tickets za show zake zote ambazo anatarajia kufanya.
Exactly.
So yani Nandy akijichanganya ni za
Yani,
Anaweza kawepo na
kalatua.
alafu is very respected, unajua.
Very.
Yani hamna mtu kwenye game ambao utasema jina la Usher Raymond labda hey, nimefanya feature na Usher Raymond. Kwa sisi ambao tumekuwa naye, bali sisi tumekuwa naye yani from sijui you remind me of a girl.
Na Usher noma. Yeah.
Unajua from hiyo mpaka alivyofikia wanna make love in this club.
Yeah.
Wote yani hizo zote tulikuwa tunamfuatilia.
In this car. Yeah.
Na Usher Raymond, kwa watu ambao hawajui, Chris Brown ni mtoto wa Usher Raymond.
Yani mimi naambia kitu kimoja. And this is it.
Wow.
Diamond Platnumz namna ambavyo yupo na Alikiba Tanzania. That's Usher Raymond and Chris Brown duniani.
big time, big time.
Exactly.
Usher Raymond is Alikiba, Chris Brown is Diamond.
Yani Chris Brown ni mtoto wa Usher Raymond. Na ndio maana hata saa ingine wakiwacompare, yani Chris ana respect yule vibaya mno.
Angalia video kama ya Royal, Chris yameonyesha kabisa appreciation zake, magoma kama New Frame, maneno na watu ambao unajua.
Yeah.
So noma.
Yeah.
This is The Cruise.